Na tuelekee huko mkoani Mtwara ambako wakazi wa kijiji cha Lwelu kata ya Jangwani manispaa ya Mtwara Mikindani wameshukuru serikali kwa kuwajengea nyumba ya kuishi mganga na hivyo kuondokana na adha ya kukosa huduma za afya hasa nyakati za usiku. Wananchi hao wamesema kwa muda mrefu walikuwa wakipata adha ya kukosa huduma za afya kutokana na mganga wa zahanati yao kuishi nje ya eneo hilo. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ametutumia taarifa ifuatayo kutoka huko Mtwara.
Ili kuhakikisha huduma za afya zinasogea karibu na wananchi, Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF umekabidhi nyumba ya kuishi mganga katika kijiji cha Lwelu, manispaa ya Mtwara Mikindani, ili kuwaondolea adha wakazi wa kijiji hicho na vya jirani waliokuwa wanapata adha ya kukosa huduma za afya hasa nyakati za usiku kutokana na mganga kuishi nje ya eneo hilo. Akikabidhi nyumba hiyo, mratibu wa mfuko wa TASAF manispaa ya Mtwara Winnie Mwankalaba amesema ujenzi wa nyumba hiyo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 66 na kuwasisitiza wazazi na walezi kupeleka watoto kliniki.
Iligundulika kwamba Lwelu panahitaji kuwepo na nyumba ya mganga ili awepo wakati wote ili atoe kwa
Mmeweza kukamilisha jengo hili na leo hii mnatukabidhi rasmi. Kwa maana hiyo huduma kwa wananchi zitakuwa zimesogea zaidi karibu.
Wakitoa shukrani zao kwa mfuko wa TASAF, wakazi wa Lwelu wamesema kupatikana kwa nyumba hiyo kumewaondolea adha ya kukosa huduma za afya hasa nyakati za usiku kwa wakina mama wajawazito na watoto.
TASAF moja kwa moja imetuletea nyumba ya mganga kijijini kwetu. Tumefarijika sana wana Lwelu. Tulikuwa tunapata shida sana wakazi wa Lwelu kwa ajili ya daktari kukaa mbali na hospitali ya Lwelu. Sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kutuletea jengo la mkazi wa Lwelu akiwa ni mganga wa Lwelu.
Kutuletea mradi huu wa kujenga nyumba ya mganga kupitia TASAF makao makuu mpaka kufikia manispaa kwa ushirikiano wa ofisi ya TASAF kutuona kwamba kutuletea jengo la mganga ni tayari kwamba ni furaha kubwa kwetu na kuiona kwamba kijiji chetu kina nuru ya majengo ya kiserikali mazuri.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.